إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، mbele yetu kuna ibada adhima, ibada tukufu, ibada kubwa, nayo si nyingineyo ni ibada ya siyam, ibada ya kufunga, funga ya Ashura. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga somo hii ya Ashura ambayo itakuwa katika mwezi huu wa mfungo nne al-Muharram, itakuwa ni siku ya Jumanne, ambayo siku ya Jumatatu hii itakuwa ni at-Tasua. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga somo hii, kadhalika aliwaamrisha umati wake waifunge somo hii. Fima rawahu al-Bukhari wa Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kuwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Ashura na kisha akaamrisha watu waifunge siku hii ambayo ni yaumu Ashura. Kwa hiyo ni sunna mtu kufunga siku hii ambayo ni mwezi 10 au tarehe 10 katika mfungo 4 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne. Ibadallah, Ashura faddalahu Allah ta'ala ala ghairihi. Ashura, Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhilisha funga hii kuliko funga nyingine yote katika funga za sunna, isipokuwa funga ya Arafa. Baada ya funga ya Arafa ni funga hii ya Ashura. Ibadallah, suila Ibn Abbas radiyallahu anhuma an siyam yawm Ashura faqala: ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu illa hadha al-yawm, yani Ashura. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kutoka Ibn Abbas radiyallahu anhuma, aliulizwa Ibn Abbas kuhusiana na kufunga siku ya Ashura, akasema radiyallahu anhuma: ma alimtu, sijawahi kufahamu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama yawman, alifunga siku yoyote ambayo yatlubu fadlahu, anatafuta fadhila zake na ubora wake ya siku hiyo, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijitahidi sana kutokumpita siku hii ya Ashura. Ibadallah, tujitahidi kuifunga siku hii kwa sababu ni siku adhim na malipo yake ni makubwa. Kila mmoja wetu anatarajia malipo hayo kuyapata. An Abi Qatada radhiyallahu anhu.
Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an siyam yawm Ashura faqal yukaffiru as-sanata al-madiya, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu kuwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Ashura, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaffiru as-sanata al-madiya, hii siku ya Ashura yoyote atakayefunga hufutiwa dhambi ya mwaka uliopita, mwaka mzima mtu atafutiwa dhambi yake. Ibadallah, kwa nini ujira kama huu utupite sisi Waislamu, hasa hasa kuifunga japo siku moja ambayo ni siku ya Jumanne? Yoyote mwenye kufunga siku hii ya Ashura akafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malipo yake atafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Lakini maal asaf utapata baadhi ya Waislamu siku hii watakula wala hawana habari yoyote. Ibadallah, ni siku tukufu, ni siku kubwa, lakini haijathibiti lolote isipokuwa ni kufunga siku hii na kuiadhimisha kwa ajili ya kufunga siku ya Ashura. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع، رواه مسلم. عباد الله، kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akielezea siku ya Ashura, la in baqitu ila qabil, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kama nitabakia mpaka mwaka utakaokuja, mwaka unaofuatia, la asumanna tasi', basi nitafunga mwezi 9 kisha nifunge na mwezi 10. Rawahu Muslim. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika, alifariki mwaka uliofuata. Kwa hiyo sunna iliyo bora zaidi, na hii ndio afdalul anwa', ndio sampuli bora zaidi na tukufu zaidi, ni mtu kufunga mwezi 9 na mwezi 10, kufunga Tasua na Ashura. Hii ndiyo bora zaidi kwa yule ambaye Allah atamwafikisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kuwa khalifu Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ilikuwa akifunga, lakini ilikuwa akifunga mwezi 10 peke yake. Ndio maana wanashauri wanachuoni na maulama kuwa khalifu Mayahudi katika hili. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, khalifu al-yahud wasumu at-tasi' wal-ashir. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, khalifu al-yahud, nendeni kinyume na Mayahudi, wasumu at-tasi', na fungeni mwezi 9, wal-ashir, na fungeni mwezi 10. Kwa hiyo bora zaidi ni mtu kufunga siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Hii ndiyo bora zaidi. Na kwa yule ambaye hawezi, basi alal aqal, at least basi afunge japo siku moja, siku ya Jumanne ambayo ni Ashura wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuipwekesha Ashura peke yake, kariha baadhi ahli ilm, wamechukiza jambo hilo, wameona ni karaha baadhi ya wanachuoni. Kwa sababu gani? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi mukhalafati al-yahud, kwa sababu hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha kwa khalifu kwenda kinyume na Mayahudi. Walakin rakhasa fihi ba'd al-ulama, lakini wameruhusu baadhi ya wanachuoni kuifunga Ashura peke yake. Qala Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, الراجح أنه لا يكره إفراد عاشوراء بالصيام. الشرح الممتع. أنا سامع العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى، الراجح قولي yenye nguvu zaidi, annahu huwa hakika la yukrahu ifradu Ashura, haichukizwi kuipwekesha Ashura mtu kuifunga peke yake, bisiyam, kwa kuifunga. Kwa haina shida mtu kufunga siku moja ambayo ni siku ya Jumanne, lakini iliyo bora zaidi, al-afdal, ni mtu kufunga siku mbili kwa khalifu Mayahudi, Ambao wanafunga siku moja peke yake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.